Sasa wewe shangazi yako ushamwambia?
Hapana. Unajua mjomba, kuna vitu vingine havi make sense kabisa. Mimi mjomba nimempigia simu shangazi kumpa taarifa ya hiki ambacho kinaendelea kwamba nimeshapeleka barua, akaanza kulaumu. Wewe kwa nini unapeleka barua bila kutoa taarifa? Umempigia simu babako mkubwa. Yaani mjomba, mimi kufanya jambo langu la ndoa mpaka nianze kuwapigia simu ukoo mzima. Sijui unanielewa vizuri. Eti anasema niende mkoani nikamgongee ba mkubwa mlangoni nimpe taarifa. Sijui unanielewa vizuri. Mjomba, wewe nimekupigia simu lini?
Juzi
Jana mjomba umefika. Umeona wewe bora ufike kwanza, ujue kinachoendelea, ujue unawezaje kunisaidia. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa kwa wakubwa mjomba.
Mimi nimesema tu, sio kusema labda nimetaka alafakiane kwa ile familia, na jambo kama hili lazima ushirikishe wakubwa. Unajua jii vijana wa sasa hivi mnafanya maamuzi yenu wenyewe, hamtaki kuwasikiliza wakubwa nini wana, kwa sababu ingekuwa zamani wewe mke uliwa na ungemuoa, watu asingeangalia mrefu, watu asingeangalia mfupi, watu asingeangalia kanenepa, watu asingeangalia mwembamba, awe chongo awe kilema, unaoa ili mradi wa lakini vijana sasa hivi mna amri.
Mjomba, wao wakiwa na shughuli zao wanatuma meseji, shughuli kesho ufike. Usipoenda mjomba, utapigiwa simu na ukoo mzima. Sasa mjomba, mimi nimeshapanga yangu. Mjomba, mimi naoa. Wakitaka kuja watakuja, wasipotaka kuja watajua wenyewe. Na mjomba, naoa, wakija kunitembelea nyumbani kwangu watapikiwa na huyo mkwe wao. Wakitaka kula watakula, wasipotaka pia potelea mbali, potelea mbali mjomba. Mambo gani haya? Tunaweza kubembelezana bembelezana kwenye mambo ya kheri kama haya mjomba?
Mimi ninavyosema kwa sababu mimi haya mambo yataenda na hii shughuli inatakiwa iishe kwa amani. Kama ulivyoanza kwa amani, basi iende kwa amani, isitokee fitina kibibi mtu tena pakatia mambo yakaenda hivi. Yeah. Kwa sababu mimi naamini nanga ni pete, ni jambo nafanyaje
Na mimi
ila wewe punguza hasira, unajua wewe una hasira kama mamako. Sasa ukifanikiwa ukapata kijana anakuwa na hasira kama babangu. Ni babangu zamani akiwa na hasira anaongea mtu vya baba anaanza ukuta hivi, anaweza kaongea vile ukuta.
Mjomba unanifunga kamba.
Ni tunakwambia ndio kweli hivyo. Auje kumwona babu yako, ndio maana mimi babangu kweli akikasirika kuna muda hata kumbe sasa ndio kendi kwa mtu mimi naongea vitu vya ukweli, mtu anasikia naongea.
Mjomba unanifunga kamba tena.
You serious? Vitu vya ukweli
Mjomba, hiyo sio kweli. Punguza kamba mjomba. Ila mjomba, mimi nashukuru wewe umefika. Nina uhakika jambo langu litaenda vizuri.
Jambo litaenda vizuri, ila wewe hutaki kusikiliza vitu vizuri.
Ondoka. Ameniacha.
Sawa, nimekubali. Sawa, nitakuita shemeji. Sawa, nimekubali. Sawa, nitakuita shemeji. Na misi michezo ile.
Kizigo, mi naomba niende nyumbani.
Jamani, nimesema siwezi kurudi kazini na barua ya kazi nishaituma kwenye email. Sitaki usumbufu. Beatrice. Poa.
Yeah.
Naona kama umekuwa mnyonge au bado unawaza kilichotokea?
Hapana, nahisi kama vile nina homa tu.
Sawa. Hello. Ya, ndo mimi. Ndio. Ah, okay. Naweza kuja. Ah, shukrani sana. Ah, asante. Unajua nini? Hii ni kazi ya marketing manager. Niliomba muda kidogo kipindi ambapo nimemaliza chuo. Lakini ndo anipigia leo.
Oh, hongera.
Asante.
Ungeenda tu ukawasikiliza.
Ya, ni kweli. Kesho nitaenda kuwasikiliza. Ila naye kesho natakiwa niende hospitali kucheki afya yako.
Ah, nitajitahidi. Nitajitahidi niende usiku.
Sawa. Jua tunakujali.
Karibu sana. Karibu sana. Hii ndio itakuwa ofisi yako kuanzia leo. Karibu.
Ah, asante sana. Asante sana.
Haya, ngoja nikakuitie bosi.
Ah, sawa sawa.
Yeah. Genie baby, no stress. I'm single, I'm single, Niko free kama upepo.
Mwajuma alikutana na binadamu kimkutano. Habari yako Kizigo? Kizigo, sisi tushakuwa watu wazima. Tuache waliopita tufanye kazi.
Sawa. Utaniongezea 10% kwenye mshahara wangu.
Hapana. Nitakupa kama tulivyokubaliana, nitakupa na allowance.
Sawa, tufanye kazi.
Sawa. Kwenye kompyuta kuna taarifa, inabidi uziandae report, then niletee faili usome.
Sawa, lakini tunatakiwa tufanye kazi tu.
Sawa. Uwe na kazi njema.
Hello mama. Shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo.
Mama, nimekupigia simu kuambia kwamba sipo pamoja na Naomi sasa hivi. Na najua mnawasiliana. Kwa naomba nisihusishwe na chochote kuhusiana na Naomi. Natakia maisha mema. Mama, nimekupigia simu kuambia kwamba sipo na Naomi kwa sasa. Anajua tunawasiliana. Naomba nisihusishwe na chochote kuhusiana na Naomi kuanzia sasa. Natakia maisha mema. Oh. Karibu bosi.
Asante Kizigo.
Bosi.
Nimeipitia ripoti yako, nimeona mapendekezo yako, inabidi tufanyie kazi haraka sana.
Ah. Sawa. Kwa sababu leo ni siku ya kwanza, mimi nadhani kesho nitaelezea jinsi gani ya kuyafanya mapendekezo haya.
Ah, uwe na siku njema.
Ah, nayo pia.
Yamenizidi matukio, misamaki maji mchikavu siwezi. Kila liposema ndio, nikaongeza mbwembwe, ni ufundi wa mapenzi. Sema furaha kuniona niko sawa, zawadi lopewa mimi kwa wenzangu ukaigawa. Sindo mesusa simu nipokelei, muoga kunguru sipepei, kaninyima uhuru siongei, ananiona zoba, nishalia sana moyoni mwili vidonda, kwa kudanganywa utamu wa embe uvyonza, moyo wangu wauishi visa nikiona picha natamani hata tuonge, wallahi siwezi kuficha nikisikia jina lako, so siri moyo nasonona, inauma, inauma, kote kumkanda misiri siafu, sikula vilivyonona, azi yangu mchicha mnavu, sili silali na konda, yote sababu yake anitonesha donda, nikihisi hata sauti yake. Ameniacha njia panda na tapatapa, moyo pengwa sibe kilaka, amani ya mapenzi yangu imepotea.
Binti. Binti, una shida gani?
Naomba uondoke Kizigo.
Asa mbona simu zangu pokei? Sikuelewi.
Kizigo, nimesema ondoka, nahitaji kuwa mwenyewe.
Kwa maana mimi ni mbaya kiasi cha kutaka kuniana, sio?
Sio kwamba sitaki kuonana na wewe, ila naomba uondoke. Nahitaji kuwa mwenyewe.
Hata kama bana, mimi nisiondoke hapa. Una shida gani?
Mimi ni mjamzito.
Correct.
Ni mimba yangu. Beatrice. Hata kama ni mimba yangu, basi mimi nitaelewa. Najua kilichotokea ni makosa, lakini hatuna budi kukubaliana na matokeo. Na kawaida tutashirikiana mimi na wewe pamoja kumlea huyo mtoto. Sawa, usijali.
Sijua kama nitarudia kupenda tena, Lakini moyo hauchagui. Nilikuwa nimechoka mapenzi ya jana, majeraha moyoni bado yalikuwa yanauma sana. Nilijifungia kimya, nikajua sitapenda tena.
Kumbe ndio uko na date na yule malaya wako. Ndio? Ndio. Usinishike, usinishike, usinishike. Tena usinishike.
Kijinga nasikia.
Nifanye kitu yaani huyu atoke.
Nitakuzingia na
Wewe.
Tanzania kana nakubutia tuka kata usiku ndakuzingua. Atoki kwenda wapi? Atatoka.
Na video ninazo tayari.
Sasa kuna gani sasa? Kike senti kwa kile kisi.
Wewe tulia, tulia.
Si. Akafanya.
Ujacha dogo tu mniacha na maumivu mpaka ndani, ujacha tobo tu mefanya mpaka wakuliziba simoni. Ana mapenzi du hadi malaika mnaroza kishetwani, unanipa sumu minilokupa sukali ulambe koni. Ah, minilidhani miadamu weawa utakuwa wa ubani, na kumbe ulinifanya kichwa cha kahawa kitaji burudani. Lijitahidi kukupata changu changama, nikutunze maidani, na kumbe mwenzangu konje unagawa kwa kina fulani. Sawa, nimekubali.